Dakika 45 za mchezo zimetamatika kutoka uwanja wa Azam Complex, na hapa ni nje ya uwanja wa Azam Complex, mashabiki wa Simba wakionekana nyuso zao zikiwa zimejawa furaha, wengine wakiwa kama vile hawakuridhishwa kutokana na matokeo ambayo walioweza kuyapata. Huu ni uwanja wa Azam Complex, lakini notice board inaonyesha kwamba ni 1-1, kwa maana kwamba Simba amepata nafasi ya kusonga mbele kuingia hatua ya makundi. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile hawakuridhishwa na matokeo ambayo wao binafsi walioweza kuyapata. Wengi wanalaumu kwamba uongozi wa Simba bado haujawa madhubuti kutokana na ubora wa kikosi ambacho cha Simba kinavyoonekana. Ni nje ya uwanja, mashabiki wanaonekana ni wengi na wengine wakiwa wanaondoka hapa uwanja wa Azam Complex, kutoka hapa uwanja wa Azam Complex. Na kama nilikwambia mara ya kwanza, matokeo ya awali Simba waliweza kupata suluhu ya sare ya 2-2 kutoka pale nchini Zambia katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Na mchezo huu umemalizika Simba wao wakipata matokeo ya goli 1-1 kwa matokeo ya jumla. Kwa maana hiyo Simba wao wanakata tiketi ya kuelekea nafasi nyingine inayofuata. Nilikwambia mara ya kwanza, kutokana na mchezaji mmoja mmoja ama shabiki mmoja mmoja ambaye anatoka katika uwanja huu wa Azam Complex, bado watu nyuso zao zikiwa zimejawa na simanzi, hawakufurahishwa sana na ubora wa Simba hii leo. Wengi wanasema kwamba kocha Robertinho Oliveira bado kikosi anajitafuta, lakini mpaka hii leo bado haionyeshi ile hali ya kuonekana kwamba Simba kuwepo katika ubora wa mechi zote. Ukitazama msimu uliopita, msimu wa kwanza, msimu wa tatu mpaka msimu wa nne, kikosi cha Simba wao walionekana wako bora zaidi katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke kwamba kuna baadhi ya matokeo Simba waliweza kuyapata katika michezo kadha iliyoweza kuwa imemalizika, ni jinsi gani wao wakiwa katika ubora ambao wa nini. Kwa hiyo ukitazama kwa mtu mmoja mmoja, bado naiona Simba wana nafasi nzuri sana kuelekea nafasi nyingine ya michuano mingine ambayo inayoweza kutamatika. Kwa hiyo dakika 45, dakika 90 imeonekana kwamba kocha Robertinho ni kitu ambacho yeye alichokikosea ni kumtoa Jean Othos Baleke na kuingiza kiungo mwingine kwenda kuongeza ile kasi. Alipoingia John Raphael Bocco kidogo ilionekana kwamba Simba ilionekana imerudisha ile kasi na ubora, na baada ya hapo kocha Robertinho akamtoa mchezaji mwingine kumuingizia Sadio Kanouté. Tafsiri ya kumuingiza Sadio Kanouté, kulikuwa na maneno mengi, kwa maana kwamba ilionekana amemtoa Selemba, kwa maana kwamba Mzamiru Yassin kumuingiza Will Andre Somba Onana. Watu walikuwa wanajiuliza, unamtoa Onana, unamtoa Mzamiru Yassin umuingiza Onana, kwa maana kwamba unamtoa kiungo mkabaji unamuingiza kiungo mshambuliaji, kwa maana kwamba kocha Robertinho kuna kitu ambacho yeye binafsi alichokiona, kwa maana kwamba timu inahitaji kwenda kushambulia. Hawakuwa tena cha kupoteza, kwa sababu matokeo ya kwanza Simba walikuwa wanaongoza goli moja. Kwa kocha Robertinho kitu ambacho yeye alichokiona ni kwenda kuongeza ile ushambuliaji wa hali ya juu. Kwa hiyo amemtoa Mzamiru Yassin kumuingiza Onana, ni tafsiri yake kwamba game anaitaka, anataka aende kushambulia, na kweli imemlipa. Pasi moja kutoka kwa Chota Clatous Chama kwenda kwa Shomari Kapombe mkono wa kulia. Kapombe naye akampasia John Raphael Bocco. Bocco akaingia nao ndani ya 18, nje kidogo ndani ya 18, lakini mwisho wa siku akaipiga, wale jamaa wakawa wamejifungwa. Own goal, kwa maana kwamba matokeo ya jumla ni 1-1. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile bado hawakuridhishwa na matokeo ambayo wao walioweza kuyapata hii leo. Tafsiri nyingine hii inaleta chachu, kwa maana kwamba kidogo tumekipata, tusubiri wengine wakiwa kama vile hawakuridhishwa kutokana na matokeo ambayo walioweza kuyapata.
Furaha.
Huu ni uwanja wa Azam Complex, lakini notice board inaonyesha kwamba ni 1-1, kwa maana kwamba Simba Amepata nafasi ya kusonga mbele kuingia hatua ya makundi, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile hawakuridhishwa na matokeo ambayo wao binafsi walioweza kuyapata. Wengi wanalaumu kwamba uongozi wa Simba bado haujawa madhubuti kutokana na ubora wa kikosi ambacho cha Simba kinavyoonekana. Ni nje ya uwanja mashabiki wanaonekana ni wengi na wengine wakiwa wanaondoka hapa uwanja wa Azam Complex, kutoka hapa uwanja wa Azam Complex. Na kama nilikwambia mara ya kwanza, matokeo ya awali Simba waliweza kupata suruhu ya sare ya 2-2 kutoka pale nchini Zambia katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Na mchezo huu umemalizika Simba wao wakipata matokeo ya goli 1-1 kwa matokeo ya jumla. Kwa maana hiyo Simba wao wanakata tiketi ya kuelekea nafasi nyingine inayofuata. Nilikwambia mara ya kwanza, kutokana na mchezaji mmoja mmoja ama shabiki mmoja mmoja ambaye anatoka katika uwanja huu wa Azam Complex, bado watu nyuso zao zikiwa zimejawa na simanzi, hawakufurahishwa sana na ubora wa Simba hii leo. Wengi wanasema kwamba kocha Robertinho Oliveira bado kikosi anajitafuta, lakini mpaka hii leo bado haionyeshi ile hali ya kuonekana kwamba Simba kuwepo katika ubora wa mechi zote. Ukitazama misimu uliopita, msimu wa kwanza, msimu wa tatu mpaka msimu wa nne, kikosi cha Simba wao walionekana wako bora zaidi katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke kwamba kuna baadhi ya matokeo Simba waliweza kuyapata katika michezo kadha iliyoweza kuwa imemalizika, ni jinsi gani wao wakiwa katika ubora ambao wa nini. Kwa hiyo ukitazama kwa mtu mmoja mmoja, bado naiona Simba wana nafasi nzuri sana kuelekea nafasi nyingine ya michuano mingine ambayo inayoweza kutamatika. Kwa hiyo dakika 45, dakika 90 imeonekana kwamba kocha Robertinho ni kitu ambacho yeye alichokikosea ni kumtoa Jean Othos Baleke na kuingiza kiungo mwingine kwenda kuongeza ile kasi. Alipoingia John Raphael Bocco kidogo ilionekana kwamba Simba ilionekana imerudisha ile kasi na ubora, na baada ya hapo kocha Robertinho akamtoa mchezaji mwingine kumuingizia Sadio Kanouté. Tafsiri ya kumuingiza Sadio Kanouté, kulikuwa na maneno mengi kwa maana kwamba ilionekana amemtoa Selemba, kwa maana kwamba Mzamiru Yassin kumuingiza Will Andre Somba Onana. Watu walikuwa wanajiuliza, unamtoa Onana, unamtoa Mzamiru Yassin umuingiza Onana, kwa maana kwamba unamtoa kiungo mkabaji unamuingiza kiungo mshambuliaji, kwa maana kwamba kocha Robertinho kuna kitu ambacho yeye binafsi alichokiona, kwa maana kwamba timu inahitaji kwenda kushambulia. Hawakuwa tena cha kupoteza kwa sababu matokeo ya kwanza Simba walikuwa wanaongoza goli moja. Kwa kocha Robertinho kitu ambacho yeye alichokiona ni kwenda kuongeza ile ushambuliaji wa hali ya juu. Kwa hiyo amemtoa Mzamiru Yassin kumuingiza Onana.